Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Geita, Sofia Jongo, ameelezea anavyokerwa na baadhi ya askari wasio waadilifu wanavyobambikiza kesi na kuomba rushwa kwa wananchi. Hayo ameyaeleza wakati wa baraza la madiwani wakijadili hoja za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wilayani Mbogwe.
Tunazo changamoto za maadili kwenye vituo vyetu vya polisi. Maadili ni changamoto, watu wanabambikiwa kesi. Kipita kwenye kata ambazo nimetoa elimu, unakuta changamoto za ubambikiaji wa kesi ziko nyingi. Lakini kwa nini watu wanabambikiwa kesi? Kwa sababu kuna jambo kinaitwa rushwa wakati wa kutoka. Kwa hiyo atakukamata, atakusingizia kesi, ukiingia ndani bure, kutoka na hela. Sasa ili kuweza kudhibiti ubambikizaji wa kesi, inabidi tudhibiti kwanza rushwa wakati wa dhamana. Kwa hiyo nawaomba sana waheshimiwa madiwani, mtanisaidia wale ambao kwenye kata zenu kuna vituo vya polisi, tuweke kabisa mabango rushwa kutoka polisi bure, na OCD nakupa hayo maelekezo. Uweke kwamba dhamana ni bure kila kituo chako cha polisi, kwenye bango kubwa kabisa, dhamana ni bure, dhamana ni haki yako. Ninaamini tukishirikiana ubambikizaji utapungua, kwa sababu mtu anajua dhamana ni bure. Kwa hiyo ukimuweka kwa kumbambikizia au kwa kesi halisi, basi atatoka akiwa yuko huru na hatimaye Tanzania yetu itakuwa na amani zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Geita, Martin Shigela, akilaani vitendo hivyo vya polisi, ameipongeza halmashauri ya Mbogwe kwa kupata hati safi.
Nirudie tena kupongeza wewe binafsi na baraza lako kwa kupata hati safi katika mwaka wa fedha uliomalizika. Niwapongezeni kwa kuweka hesabu zenu vizuri, kwa kukaguliwa na kuonyesha kwamba mliweza kutekeleza mambo katika taratibu, miongozo na sheria za nchi yetu. Leo tumepokea ripoti ya CAG. Kwenye ripoti ya CAG yako mambo ambayo yamejitokeza. La kwanza, kama ulivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, hapajaonekana sana kwenye udhaifu upande wa management katika usimamizi wa matumizi ya fedha.
Mkaguzi mkuu wa nje wa hesabu za serikali mkoani Geita, Richison Rigo, amewaomba watumishi kufanya kazi kwa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma.
Matatizo haya yamepungua, lakini kwa namna chache chache tumeona kuna maeneo ambayo bado yanaendelea kuonekana kama vile yanajitokeza tena. Kwa hiyo ni vizuri management ikarejea katika mapendekezo ambayo yametolewa katika taarifa nzima ili kuhakikisha kwamba kila mtendaji ama kila mtumishi katika halmashauri hii anafanya kazi kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni ambazo zimewekwa.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Mbogwe, Vincent Busiga, aliunga mkono maelekezo ya mkuu wa mkoa na kuongeza kuwa
Tumesema kwenye vikao, lakini watu hawajitambui. Na niseme kwa ushirikiano huu, mtu ambaye anajiona hawezi kufanya kazi Mbogwe, ni vizuri tu akaanza safari ya kuondoka. Hakuna sababu. Tumeanza mapema mno mkakati, tukaahidiana lazima tufikie 100%, lakini mpaka leo tuko kwenye 70% na kitu. Ni aibu.
halmashauri hiyo ilikuwa na hoja 84 zimejibiwa, hoja 50, bado hoja 34 ambazo zinatarajiwa kujibiwa kabla ya Juni 30 mwaka huu, huku wananchi wakiliomba jeshi la polisi kutoa matangazo kwa njia ya muziki. Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, Ernest Magashi wa Bukombe Sasa Online TV.